Ili kuhakikisha wananchi wa manispaa Songea wanakunywa maziwa safi na salama, uongozi wa manispaa Songea umekuja na mpango wa kuanzisha vituo vya upimaji ubora wa maziwa, mpango ambao utaondoa uuzaji holela wa maziwa mitaani. Wakiongea na Kurasa kwenye kikao cha robo ya mwaka cha kamati ya lishe, wajumbe wa kamati hiyo wamesema wamekuwa na uuzaji holela wa maziwa katika mitaa ya manispaa Songea na baadhi ya maziwa hayo yamekuwa hayana ubora, hivyo wamekuja na mpango huo wa kuanzisha vituo vya upimaji ubora wa maziwa ili wananchi wanywe maziwa safi na salama.
Mwingine hataki maziwa yenye mafuta mengi kiafya kwa ajili ya cholesterol. Kwa hiyo kuna fat analyzer. Hivyo vipimo vina gharama kwa sasa hivi. Kwa mfano kuna kipimo kimoja kinaitwa FTIR 300. Ukitumbukiza tu sample ya maziwa inakuletea majibu yote, uhitaji hiki hiki hiki, atakwambia yamewekwa unga, yamewekwa maji, kuna
Ipo mikakati ambayo wameiweka ikiwa ni pamoja na kuboresha na kuanzisha maeneo ya collecting center kwa ajili ya maziwa na maziwa ya pimwa. Na tumekubaliana kama bajeti yetu kwa sasa haipo, basi mwisho wa siku tunapoenda kufanya reallocation ya vifungu, at least waweze kufanya reallocation ya senta moja au mbili, kwani senta hizo hazigharimu gharama kubwa, gharama yake ni kama milioni 5.